Mheshimiwa Rais, karibu. Hapa tutafanya program za uzinduzi mambo manne. La kwanza, Mheshimiwa Rais, utaona uzinduzi wa program ya uchimbaji wa visima kwa ajili ya wakulima wadogo, visima 67,800 kwa nchi nzima. Lakini katika hiyo program ya uchimbaji kisima, Mheshimiwa Rais, mkulima mdogo atachimbiwa kisima, anapewa tenki ya lita 5,000 imefungwa solar panel kwa maana ya pampu kwa kutumia nguvu za jua, lakini vile vile atapewa irrigation kit ya eka 2.5. Kwa hiyo hapa wakati tukishazindua utaona moja kwa moja mkulima wa kwanza ambaye anachimbiwa katika wilaya ya Mbarali. Programu hii, Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelekeza kwamba pamoja na kuwa tunafanya BBT ya mashamba na kuwapeleka vijana, lakini tunao wakulima wadogo ambao wanafanya shughuli mashambani lakini wanapata shida ya tija kwa sababu hawana mifumo ya umwagiliaji. Kwa hiyo tuna skimu za umwagiliaji, lakini tuna programu hii kama ulivyoelekeza ya uchimbaji wa visima 67,800 kwa nchi nzima. Na kila kisima kimoja, Mheshimiwa Rais, kitahudumia wakulima 16. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakulima watakuwa 16 katika kila kisima kimoja. Kwa hiyo tukija kumaliza programu hii tutakuwa na ekari milioni 2 kwa nchi nzima ambazo zitakuwa irrigated kwa kutumia mfumo huo. Serikali inatoa kwa hiyo kisima, pampu, tenki na irrigation kit, utaziona ekari 2.5 kwa kila mkulima mdogo kwa nchi nzima. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, utazindua bei ya ruzuku kwa msimu wa pili mfululizo, ambazo bei hizo zitaanza tarehe 1 mwezi wa 9 kwa ajili ya msimu wa kilimo cha 23 24. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, utazindua ugawaji wa vifaa kwa ajili ya maafisa ugani. Unakumbuka mwaka jana uli launch program ya extension, tukagawa pikipiki, tukaweka mfumo wa extension management system. Sasa leo utagawa vishikwambi ambao ni program ya kuwagawia maafisa ugani 3500 phase 1 kati ya maafisa ugani 7,000 wa nchi nzima. Kwa hiyo afisa ugani huko aliko atakuwa na kishikwambi chake ambacho ana provide daily report za mashambani na kuwa na call report system kwenye mfumo ambayo kila siku atakuwa na ripoti kazi zake anazozifanya kwa wakulima kule mashambani na kuweza kuwa na uhakika. Lakini vile vile utakabidhi leo kwa halmashauri 143 printing machine, kwa sababu tunagawa vile vile vipima afya ya udongo. Kwa hiyo wakulima wanapopimiwa afya ya udongo ya mashamba yao watapewa certificate inayoonyesha anatakiwa azalishe zao gani, atumie mbolea gani na kwa formulation gani, afya ya udongo wake, na kama zao analolima pale linafaa kwa afya ile. Kwa hiyo utagawa hizo kit kwa halmashauri 143, lakini zitakuwa zina kompyuta katika kila halmashauri na printing machine kubwa na lamination. Kwa hiyo hii huduma itakuwa free. Lakini component nyingine, Mheshimiwa Rais, ambayo utakabidhi leo, hii component ni ya huduma post harvest loss. Unakumbuka tulikuwa tuna mradi wa Africa Development Bank ambao unasimamiwa na AFDB, mradi wa Sumukuvu. Katika mradi ule tumeshirikiana na wenzetu wa VETA, Wizara ya Elimu, kwa maana ya kwamba kutrain vijana. Utaona hapo kuna vihenge vidogo kama hivi hapo. Kwa hiyo vijana 420 kwa nchi nzima, kwa maana Zanzibar na bara, na utawakabidhi leo vitendea kazi vijana hawa sample wachache kwa ajili ya hivyo vifaa 400, kwa ajili ya vijana 420 ambao wao watakuwa wanafanya kazi na wakulima kuwatengenezea vihenge namna hii na kuwauzia. Itakuwa ni sehemu ya ajira kwa hao vijana, wamekuwa trained na serikali na wamepewa equipment za kutengenezea hivyo. Mwisho, Mheshimiwa Rais, utashuhudia mwaka jana uli launch program ya irrigation kubwa. Tunafahamu hauna nafasi ya kutembelea miradi inakojengwa nchi nzima. Kwa hiyo tumetengeneza summary documentary ndogo ambayo utaona miradi inayoendelea nchi nzima ya umwagiliaji inayojengwa, ili hata ukiwa kwenye ziara mikoani uweze kuona hiyo miradi ambayo sasa ni ya mwaka wa fedha uliopita juu, katika hekta 95,000 ambazo tumeanza kuzijenga sasa. Kwa hiyo utaziona hapa na uweze kuona, lakini vile vile utaona mashamba ya serikali ya uzalishaji wa mbegu. Unakumbuka mwaka jana ulituruhusu To embrace technology kwenye uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tumeshaanza kujenga kwa kutumia pivot system technology. Utaona hayo mashamba ambayo ujenzi unaendelea katika mikoa mbalimbali nchini, na kama ulivyoagiza kwamba mashamba yote yaliyoachwa na Baba wa Taifa 17 ya seed farm lazima yafungwe miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo, na mwisho utaona design ya viwanja vya Nane Nane kama ulivyoagiza. Unataka kiwanja hiki cha Dodoma, lakini vile vile baadaye cha Morogoro, cha Arusha, cha Mwanza na cha Tabora. Baadaye viwanja vyote hivi viwe vina international standard. Kwa hiyo tunaanza na kiwanja cha Mbeya, utaona 3D design na layout ya kiwanja, na kwa bajeti ya mwaka huu umetupatia fedha, tutaanza kubomoa kiwanja hiki katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kiwanja hichi kuweza kumeet standard ya kimataifa kuwa eneo la wakulima na maonyesho ya wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu uweze kutuzindulia.
Asante sana.
Naam, sasa baada ya hapo nitahesabu 1, 2, 3. Mheshimiwa Rais amezindua, piga makofi mengi kabisa na vigelegele.
Makofi mengi.
Sasa mkurugenzi wetu wa